Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Mali Production ili uendelee kunufaika kwa kupata mahubiri yetu kwa njia ya mazungumzo, ambayo kwa mara nyingine tena leo tumekutana na mchungaji na Apostle Mlokozi na mimi Apostle Mali kukuletea mwendelezo wa makala ya mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Leo tunakufundisha juu ya Ukristo. Ukristo kama ulivyofahamika kwa watu wengi kwamba Ukristo ni dini. Ukristo ni dini na ni dini kubwa duniani kwa sasa. Na leo tunakuambia au kukufundisha kuifahamu kweli kwamba Ukristo sio dini. Ukristo sio dini, bali Ukristo ni cheo, cheo chenye mamlaka itokanayo na Mungu. Ukristo sio dini. Karibu sana mtumishi wa Mungu ili tuendelee na mazungumzo haya.
Asante sana.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba katika maisha tumekutana na neno la hili Ukristo mara nyingi sana, hata kwenye kujaza fomu mbalimbali. Ukimuuliza hata mtu kwamba dini yako ni ipi, anasema dini yangu ni Mkristo. Akiwa na maana kwamba kuwa Mkristo ni kupata dini. Na pia hata kwenye pale kujaza zile fomu, nimejaza fomu nyingi sana, unakuta pale wanauliza, unakuta mtu ameulizwa dini, anajaza hapa mbele Mkristo. Kwa Kiingereza religion, anajaza hapa mbele Christianity. Sasa je, ni kweli kwamba dini Ukristo ni dini?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ukristo sio dini. Na kwanza lazima tufahamu Ukristo umeanzia wapi na ulikujaje.
Naam.
Ukristo ulikuja duniani kupitia kwa Kristo ambaye yeye ndiye Kristo. Na Kristo ni neno linalotokana na lugha ya Kiyunani. Kwa sababu Kiebrania Kristo inaitwa Masihi Kiebrania.
Masihi.
Na neno Masihi lina maana ya mpako wa mafuta. Lakini katika Kiyunani hiyo hiyo neno Masihi tafsiri yake ni Kristo.
Kristo.
Sasa Ukristo ulikuja duniani baada ya Yesu mwenyewe kuwa amekuja duniani. Na Ukristo umekuja kwa njia ya nini? Maana neno Kristo ni mpako mafuta. Manake zamani walikuwa ili mtu hawe mfalme alikuwa anatiwa mafuta.
Anatiwa mafuta.
Na kisha pakwa mafuta basi anaitwa mfalme.
Anaitwa mfalme.
Sasa Kristo yeye alipozaliwa alikuja moja kwa moja na mafuta.
Alikuja amepakwa mafuta.
Na ndio maana walisema Masihi Amezaliwa.
Kazaliwa. Kwa hiyo Masihi kazaliwa, maana yake mpakwa mafuta kazaliwa.
Mkristo kazaliwa. Sasa alipokuja duniani Yesu mwenyewe alizikuta dini na dini zilikuwepo.
Yes. Lakini Ukristo haukuwepo.
Haukuwepo.
Kwa hiyo ina maana Yesu, kama tukisema kwamba Ukristo ni dini, maana yake wakati Yesu anakuja angewapata Wakristo, maana walio wenye dini angewapata.
Ndio.
Lakini kwa sababu Ukristo sio dini, Yesu alipokuja hakukuta Wakristo, ila ameikuta dini.
Ndio.
Na ndiyo maana tunaendelea kusema Ukristo sio dini.
Ndio. Ukristo sio dini. Ukristo ni cheo.
Ukristo ni cheo. Inakuwaje cheo?
Ukristo ni cheo? Inakuwaje cheo? Kwa sababu Biblia yenyewe inasema kabisa kwamba mtu anapokuwa Mkristo tayari yeye ni mpakwa mafuta.
Ni mpakwa mafuta.
Na ametengwa kwa kazi maalum.
Yeye ni mpakwa mafuta na ametengwa kwa kazi maalum. Kwa hiyo ndio inakuja cheo. Maana umetengwa kwa kazi maalum. Maana mtu kupata cheo maana yake anakuwa anatengwa kwa ajili ya kazi fulani.
Ndio.
Kazi maalum. Ndio maana wanamchagua mtu mmoja, wewe sasa kuanzia leo Nakupa kuwa na cheo fulani ili usimamie mambo moja, mbili, tatu.
Ndio. Ndio.
Yes,
Kwa hiyo kama Mkristo ametengwa kwa kazi maalum, maana yake hicho ni cheo. Kwa hiyo mtu hawezi kupata Ukristo ndani ya cheo, ndani ya dini, kwa sababu Kristo unatoka kwa Yesu.
Hicho ni cheo ndani ya dini.
Kwa hiyo Ukristo hautegemei dini, bali dini inategemea Ukristo.
Yaani maana yake ni kwamba Kristo mwenyewe ndiye mpako mafuta.
Yes.
Na mtu anapo mpata Kristo, maana yake yeye amepakwa mafuta. Na mpakwa mafuta kama ulivyotuambia, ametengwa kwa kazi maalum.
Yes, yes. Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na Kristo ametengwa kwa kazi maalum. Kwa hiyo ana cheo, maana yake ametengwa, amepata cheo kwa kazi maalum. Sasa hii kazi maalum, Kristo ametengwa kwa kazi maalum ipi?
Ukisoma katika nafikiri agizo kuu lile la Kristo, Mathayo 28.
Agizo kuu, Mathayo 28.
Pale anasema hivi katika anasema enendeni ulimwenguni kote.
Ndio.
Sawa? Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wake.
Ulimwenguni kote.
Jambo la msingi ambalo Kristo alileta duniani ni watu kwenda duniani kote, sio kubaki katika madhehebu. Maana kwanza ngoja nikwambie, Yesu hakutengeneza dhehebu, Yesu hakutengeneza dini, wala Yesu hana mpango na dhehebu wala na mpango na dini, kwa sababu Yesu alipokuja alikuta dini, alikuta madhehebu na aliyakataa, akawatawanya watu kutoka ndani na kuwapeleka waende nje, tena kwenda katika ulimwengu wote wakihubiri Injili. Sasa kitu ambacho kimekuja kufanya sasa Ukristo unaonekana ni dini ni nini? Kwamba watu wamebaki sasa katika madhehebu wakifikiria kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta madhehebu. Kristo alikuja kwamba watu wote duniani wawe na lugha moja ya kumletea watu Yesu.
Yesu. Kwa hiyo ina maana kila Mkristo ametengwa kwa kazi ya kumletea Yesu matunda, ya kufanya ile Mathayo 28, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yes.
Kumbe hawaambiwi wachungaji tu, kumbe hawaambiwi maaskofu tu, kumbe hawaambiwi mitume tu, wanaambiwa Wakristo wote. Wakristo wote ndio wanaambiwa
Kwa sababu kila Mkristo ana cheo cha Kristo, ana cheo cha Masihi.
amepakwa mafuta, cha kupakwa mafuta
Kwa hiyo ana mamlaka kamili kutoka mbinguni ya ufalme.
anatakiwa
Mimi nataka Mkristo ajitambue. Mkristo yeye hajafungwa katika dini. Mkristo ana mamlaka ya mbinguni na duniani. Unajua Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta ufalme, na ufalme una mamlaka, una utawala. Na Yesu alipokuja akawapaka mafuta watu wengine, maanake akawapa utawala yeye mwenyewe. Ukisoma katika Waefeso 4 pale anaposema alivyopaa juu aliteka vipawa na karama, akawapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, kwa kusudi la kukamilisha
Kwa kusudi la kukamilisha
mwili wa Kristo na kazi ya huduma ifanye nini?
itendeke
Itendeke. Kwa hiyo watu wote Yesu aliwapaka mafuta. Kwa hiyo yale mafuta ambayo tumepakwa yametupa mamlaka. Tunatawala mbinguni, tunatawala duniani na tunatawala ufalme wa shetani. Maanake sisi tuna nguvu juu ya falme zote.
juu ya falme zote.
Ufalme wa mbingu, ufalme wa duniani na ufalme wa shetani.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba haya mafuta ambayo wamepakwa Wakristo wote ndiyo yale ambayo tunaona Baba Askofu anawapaka watu ili wawe na uongozi fulani kwenye kanisa au ni mafuta yapi? Kwa sababu sasa haya naona Wakristo wengine hawajapakwa mafuta. Hawajapakwa mafuta.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Naam.
Mafuta yanayoongelewa hapa sio mafuta yale ambayo watu wanapakwa kwa ajili ya kuwekwa kwenye kazi ya dini.
Ya dini. Hata mimi nina kazi ya dini na nimepakwa mafuta kwa ajili ya hiyo kazi.
Sasa hayo ni tofauti na ninayoongelea.
Aha.
Mafuta ninayoongelea ni yale mafuta ambayo mtu anapakwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Yes.
Mafuta ambayo Yesu Kristo alizaliwa nayo. Maana Yesu alipakwa na nani mafuta? Hakuna askofu alimpaka mafuta, hakuna mtume alimpaka mafuta, wala kiongozi yoyote wa dini.
Wala mtume.
Yesu alizaliwa na yale mafuta. Kwa hiyo kila Masihi kazaliwa.
Ndio maana akaitwa Masihi kazaliwa.
Kwa hiyo kila yeyote aliyemfuata, unaona hata wanafunzi wa Yesu pale Antiokia, Walipopakwa mafuta na Roho Mtakatifu, watu wakasema hawa ni Wakristo.
Hawa ni Wakristo.
Maana yake hawa ni wapakwa mafuta.
Na ndio neno Ukristo ukaanza, ndio neno Wakristo likaanza.
Ikaanzia pale pale. Ikaanzia pale.
Lakini kabla hawajapakwa mafuta hawakuitwa Wakristo, waliitwa mitume.
Hawakuitwa Wakristo. Yes. Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji, najua umefurahia na somo hili. Labda unaweza kuwa na swali au unaweza kuwa na hitaji. Napenda nikupe namba yangu ya simu, unaweza kuuliza swali lolote lile kwa njia ya WhatsApp au unaweza pia kupiga simu nami nitakuhudumia. Namba ya simu ni alama ya kujumlisha 255, ni namba ya Tanzania, namba alama ya kujumlisha 255, alafu 6 22 425 187. Ukipiga kwa hiyo namba ninaweza kukupa maelekezo zaidi, lakini pia unaweza kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya Mali Production. Andika kwa herufi kubwa, maana Mali Production ni channel nyingi nimeshazikuta humo, lakini ya kwangu andika kwa herufi kubwa utanikuta haraka, Mali Production. Alafu unaweza kusubscribe pale, ukaguza kengele ili uendelee kupata mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu. Tunajaribu kunyoosha kona, tunanyorosha kona, tunanyoosha kona pale ambapo kanisa limepinda, na lazima kanisa la Kristo lirudi kama lilivyokuwa mwanzoni. Asante sana na Mungu akubariki. Sauti ya Mungu inazungumza. Amen.